Hamjambo watazamaji wetu wa runinga hii ya 3T TV. Hivi leo tuko hapa Mukiriti karibu na soko kuu la Jamhuri, ambapo tumekutana na mmojawapo wa wafanyikazi hapa ambaye atatuambia anafanya kazi gani, amefanya kwa muda gani na angetaka namna gani kulingana na mambo ambaye amepitia katika hii kazi yake. Ni kazi ambayo watu wengi labda wataidharau, lakini kwake ndiyo inaleta mkate wa kila siku, ndiyo inalisha watoto wake na ndiyo inampatia riziki ya kila siku. Bwana Emanuel, hebu tuambie wewe ni nani, unafanya kazi gani, ili watazamaji na wafuasi wetu wa 3T TV waelewe hustle yako ni ipi.
Jina naitwa Emanuel Nyongesa Wanchala. Mimi ni mkazi wa hapa Thika na pia mfanyikazi wa hapa Mukiriti, ambapo nimebahatika kufanya kazi hapa Mukiriti. Kazi yangu ambayo nashiriki hapa Mukiriti ni kazi ya msalani ama choo. Kazi hii naifanya kwa muda mrefu, nimeifanya kwa muda mrefu na ninafurahia kuifanya hiyo kazi kwa sababu kazi hiyo imekuwa kazi ya manufaa kwangu na kila wakati mimi naiheshimu na naifanya kwa bidii.
Hebu tueleze, naona wewe tunaweza sema ni kijana ama kijana barubaru, na kwa kawaida vijana kufanya kazi kama hii ya tuseme kuosha choo na kutayarisha mazingira kama haya, labda inaonekana ni kazi duni.
Kweli kabisa.
Ni nini hasa kilikufanya ukaingilia hii kazi, na labda ni nini changamoto kama gani ambazo unapitia katika shughuli zako za kila siku?
Asante sana, nashukuru. Wengi kwa kweli kazi kama hizi kwao wanaziona ni kama kazi ambazo ni za watu ambao hawakusoma, na wengi wao wanaziona kazi hizi ni kama kazi za wanawake ambazo hazifai kuwa na wanaume. Kwa kweli kazi hii ukitumia ule mwito unaosema kazi ni kazi, bora la muhimu ni kwamba upate kila ambacho kinakusaidia. Hii kazi inakuwa kazi nzuri. Na kweli ukidharau kazi hauwezi ukaishi maisha mazuri. Na kwa kweli hata maandiko yanasema ya kwamba asiyefanya kazi asile. Na huo msemo unaosema hivyo ina maana kwamba usipokula unafaa basi ufe. Na kwa kweli kazi yoyote ile kazi unapoifanya, ifanye kwa bidii na uifanye kwa moyo mkunjufu, maana mwishowe utaona mafanikio. Na kazi yoyote unapoifanya, umekaa muda mrefu mahali pale unapofanya kazi, kama haina faida yoyote hauwezi ukakaa pale. Na kama kazi hii imeweza kunilisha, unaponiangalia mwenyewe napendeza vizuri, si eti niko na shida yoyote ile ambayo unaweza ukaona, isipokuwa machoni pa watu wengine wanaweza ona kama hii kazi ni kazi ambayo sio nzuri, lakini kwa manufaa yangu mwenyewe ninajua ni kazi nzuri na imenisaidia kwa kweli.
Na tuulize swali moja la kibinafsi, labda ni Wanjala
Ndio. Ni Emanuel Wanchala.
Emanuel, labda Emanuel, tuambie uko na familia ama bado uko namna gani?
Yes. Kwa kweli mimi nimeoa na mtoto mmoja ambaye anaitwa Dimacron, kijana yetu, nampenda sana.
Kwa hivyo familia yako yategemea kazi hii ama labda uko na hustle nyingine ambayo unafanya?
Kwa kweli kazi yangu hii ambayo naifanya ndio tegemezi katika familia yangu na katika maisha yangu, na hakuna kazi nyingine ambayo naifanya isipokuwa tu hii. Na kwa kweli hii kazi ndiyo kiini cha mafanikio yangu. Bila hii kazi mimi sioni kama ningekuwa ni mahali niko wakati huu.
Hebu tueleze kidogo, Ukiamka asubuhi unaamka kama saa ngapi hivi? Tuseme tupatie mtawalia wa mambo. Unaamka saa ngapi? Unaanza kuhudumia watu saa ngapi? Na ukiingia hapa ni jambo la gani la kwanza kufanya, na labda unafunga kama wakati gani, ili tuelewe kazi unayofanya ni kazi ya aina gani, tupate ile picha.
Asante sana. Kwa kweli hii kazi naifanya, hii kazi inataka kuwa na timing. Timing ni kwamba kila wakati wanaposema ndege wa asubuhi ndio wanapata ile bahati. Kweli mimi hata saa yangu ukiangalia simu yangu nimeiseti saa 10:30. Unaona kazi ambayo ninakuja kuifanya, hata ukiambia mtu naamka saa 10:30 naenda kufanya hii kazi ya kuosha choo, watu wengi wanaweza kosa kuamini. Na hii kazi naifanya kutoka saa 10 na nikitoka kwa nyumba saa 10:30 nafika hapa saa 11, saa ngapi? Nafika hapa saa 11:30 ama saa 11:40. Ninapofika katika hii kazi ninakuwa wa kwanza katika eneo hili, na ninafanya hii kazi kutoka saa 11:30 hadi saa 1:30 hapo. Kazi ya kwanza ninapofika hapa ninafaa niingie, ni kwanza nipanguze huku ndani, nioshe, nichote maji, nijaze madrama ambazo umeziona hapa nje, niweze kumob pale ndani, na niko na duster hapa inaitwa mob. Ni mob vizuri ndani, kukue sawa, kukue salama. Customer wangu wa kwanza ambaye napata huku ndani kila wakati ni customer ambaye anaingia saa 12:40 ama saa 12:30. Kwa kweli makastoma wangu wengi ambao nawaita wa customer kwa sababu hao ndio wananipatia tija ya maisha. Ninapoingia hapa ndani, hizo ndio shughuli ambazo nazifanya, na kufika saa 2 hivi nakuwa nimemaliza shughuli zote, nimebadilisha nguo, nimetoa hizi nguo za kazi ambazo niko nazo kwa sasa hivi, navalia zile nguo ambazo sasa ziko kazini, ninaanza kufanya kazi, shughuli hapa na pale. Ingawaje kazi hii kwa muda huo saa 2 ikifika, watu wanapokuja, wanapoiona nimeketi pale chini, wengi wanafikiria tu labda si kazi nzito. Lakini kazi kwa kweli ni kazi nzito, lazima uwe na moyo mgumu na pia uwe na imani na upende kazi hiyo ambayo unaifanya. Hii kazi usipoipenda hauwezi ukaifanya. Kwa sababu kuna watu wako na madharau, wengine ambao wanakuona ni kama hii kazi wewe ufanye kitu chochote na wewe ni kama umelala tu ufanye kitu chochote. Na lakini katika moyo huo huwa siwachukulii kwa ubaya, kwa sababu nasema kila mtu anajua mahali ambapo kiatu kinamfinya. Na huku ndani ndio ni choo, lakini kuna nahudumia watu wazima na watoto, lakini sana sana watu wazima. Lakini ukiangalia katika kiwango hicho cha watoto, unapata watoto wako na kidogo, wako na responsibility kidogo, yani wazuri kidogo kuliko watu wazima kwa kiwango fulani. Ingawaje watoto hawatoi pesa sana, lakini watu wazima ndio wanaotoa pesa. Lakini unapata mtu mzima tu amepata choo ni safi, imeoshwa vizuri, hata wewe umeosha vizuri hapa. Mtu anakuja anatapika hapa juu, mwingine anakuja amejiendea haja ile ndogo, ile haja ile kubwa, ile inakuanga hiyo maeleo ile ambayo kila maharagwe then inakuharibikia tumbo. Anakuja anaanzia pale kwa mlango, anakuja kama ameimwaga, kitamafika huku ndani ashamaliza. Then akitoka kukupatia pesa inakuwa ni vita tena. Sasa inabidi sasa, kwa sababu lazima utumike. Na kwa sababu lazima utumike, kwa hiyo nia unakuja huku ndani, unaona hii choo yangu haina outlet, iko tu haina outlet yoyote isipokuwa tuko outlet moja ambayo inatoka kwa mlango pale. Sasa unapopata mtu amefanya mambo kama hayo, inabidi uchukue kifagio, kijiko, utoe ile chafu uweke ndani ya choo, alafu sasa ndio uweze choo iwe safi. Na wengine pia wanaharibu tu choo kwa makusudi, wanachukua wanaweka ukuta, ile alama ya kitambo ile unaweka ukuta unachora chora, then inakuwa ni hivyo tu. Sasa inabidi ufanye hii kazi kwa bidii na ujitolee kweli kweli.
Kwa hivyo baadhi ya changamoto ni labda tabia za watu wazima.
Tabia za watu wazima ndizo ambazo zinakuwa na challenge kubwa, kwa sababu unajua mtu mzima tena, wengi wanakuja wanakuambia mimi ni Wakanjo.
Ehe.
Nakuja anaingia na fujo, natoka na fujo, anakuambia mimi ni Wakanjo, nifanyia nini sasa wewe kijana, sijui mwingine anakuambia wewe ni mkabila. Sasa inabidi tu kuwa na moyo mgumu, kwa sababu unajua sasa mimi nauliza kwa sababu mpaka nauliza wakati huu nasema nisipopigana na wewe nini naweza kufanyia kama sikupigana na wewe? Sasa inabidi niseme kama shilingi 10 wenda nazo hata nibaki nikiwa salama.
Licha ya labda changamoto kama hizo za watu kuharibu choo, na labda najua pia kuna ile changamoto ya tena kukabiliana na harufu harufu. Hakuna wakati umefika mahali ukasikia ni kama kwamba umekufa moyo na hii kitu na umesikia sasa hii kazi imekuweza?
Kwa sababu mtu anajua kwenye ametoka na unajua the weakness you have, unafaa kufanya kazi kama tu polisi, kama askari anapoenda mahali kuna maiti, yeye akiambiwa abebe, yeye anabeba tu. Hatarajii kama kuna harufu ama hakuna harufu. Kwa nini niseme kwa kazi hii harufu ndio isikue, inategemea na mtu mwenyewe unapohifadhi choo yako. Kwa sababu unapoacha choo yenyewe hautembelee, haumwagi, hauangalii, kwa sababu kuna watu ambao hawatamwaga maji. Na kawaida unapoacha ile chafu watu wakuja waipate, okay, mtu mmoja akuja aweke juu, mwingine akuja aweke juu ambaye hatamwaga maji. Sasa unapata hiyo harufu inakuwa mingi na hata wewe mwenyewe hautakaa ukiwa na amani. Sasa kufanya kuzuia hiyo harufu isikue ni kila wakati kukuja kuangalia kama kuna mtu ameacha chafu, kuchukua maji, kumwaga, kuchukua maji, kumwaga, kumwaga maji mpaka kweli hata huku ndani mwenyewe mmeingia wakati huu hamkusikia ile harufu ile inakuanga ya choo kabisa, lakini umesikia kuna harufu ndio, lakini sio ile ile mbaya sana, ile ambayo inakuanga kama zile choo zingine.
Haya, hebu turudi tena nyuma kidogo.
Ndio.
Umesema ya kwamba umeoa na uko na bibi.
Ndio.
Kwa kawaida utapata kama bibi ni mchanga, kwa sababu naona wewe ni kijana bado, utakuta bibi hataki kujihusisha ama kuassociatiwa na mtu ambaye labda anaosha choo kwa sababu labda ya aibu na baadhi ya kama hiyo.
Ndio.
Labda umewahi pata changamoto yote kati yako na familia yako kwa sababu ya ile kazi unafanya?
Na sijawahi pata challenge yoyote kupitia hapo. Labda uniulize labda wasichana wa eneo hili ambao tunapatana nao wakati huu hapa wengi, kweli kuna wengi wanakuambia hivyo, wanakuambia hey, ndugu yangu jamani, uache hii kazi alafu sasa. Lakini mimi nasema hivi kwa sababu mapenzi si kazi, mapenzi ni bidii na trust. Kama msichana ako na trust, anafaa angalie future yangu, afai kuangalia venye kazi nafanya. Kama siui mtu, siibi, lakini nafanya kazi na inanijengea future yangu, at least hapo tunaweza elewana. Ndio.
Labda kwa siku unaingiza kama, okay, si lazima useme ni ngapi, kama pesa ngapi hivi, ni kazi ambayo unaweza sema inakutosheleza ama ni kubahatisha tu maisha?
Hii kazi si eti ni ya, kwa sababu niseme hivyo, hapa ndani kwa hii soko hatulipishi watu mara mbili. Mtu akilipa 10 asubuhi inabidi azunguke naye 10 yake kutoka asubuhi hadi jioni. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba hautakuwa na ile pesa ati utakuwa umeweka kiwango fulani. Wale customers ambao nasema naweza tarajia kutoka ni wale ambao wametoka nje, wamekuja labda kutoka Murang'a huko Nairobi, wamekuja labda town kununua vitu, wakasikia kukuja, then hao ndio customers ambao tunasema unaweza lipisha mara mbili kama amekuja kushinda hapa town. Lakini kazi ni kazi nzuri, iko na mapato. Kama ingekuwa na mapato singekuwa hapa.
Okay. Eneo hili la Mukiriti tuko na Bwana Emmanuel na anatuelezea kuhusu ile kazi anafanya, nayo ni kazi ya kuosha choo ambayo watu wengi labda wataidharau, lakini kulingana na yeye anatuambia ni kazi inalisha, ndio la familia yake inategemea, na si kazi anaweza sema ana regret kuwa hapa.
Ndio.
Sasa labda Bwana Emmanuel, kuna kijana fulani ambaye yuko nyumbani anasema hana kazi.
Ndio.
Kuna mwingine pia yuko nyumbani ambaye anachagua kazi, lakini anataka kula na anataka kuvaa vizuri na labda kuishi kwa nyumba nzuri.
Ndio. Nzuri. Ndio.
Sasa hapa kuna kijana anaitwa Emmanuel, ameamua aweke haya chini na ang'ang'ane na kazi, hata ingawa inadharauliwa, yeye anajua ile shilingi inatoka hapo haijajiandika choo.
Utamwelezaje ama utamshauri kijana wa namna hiyo, utamshauri vipi ili angalau aweze kupiga zile hatua za kimaisha?
Asante sana. Ushauri wangu kwa ndugu zangu wote ambao wana umri kama huu wangu na pia wako na umri wa chini ambao bado hawajafanikiwa kimaisha, na opportunity inakuja mara moja peke yake. Opportunity haikuji mara ya pili. Na kwa kweli kazi mwenyewe wewe kazi ukiidharau hautajua ugumu wa hiyo kazi ama hautajua uzuri wa hiyo kazi. Na vijana hawa ambao wanasema ati kazi ya kuosha choo ni kazi ya ujinga, labda ni kazi ambayo ni mtu ambaye hakusoma, labda ni kazi ya ambayo mtu ukimwangalia hivi hawezi. Na wewe mtaani pale umekaa tu unakula tu shaba pale tu, wewe unakula tu mgoka, unaangalia tu hivi, unapika story ambazo hata hazina mwelekeo. Mimi nikitoka jioni kazini, mimi naingia nyumbani kwangu nalala, nalipa rent, naishi vizuri. Pia maisha yangu sio mbaya, hata kama ni vile sio mbaya, maisha yangu iko sawa. Lakini sasa wewe kijana tu ukikaa tu hivi unakaa tu kupiga tu story ya kwenda kula mgoka, piga story kufuta bangi tu, unakaa story tu nikusema ati nini. Ukiitwa kazi ya kwenda kuosha sewage unaona hai, hiyo kazi haiwezi fanya sewage, hiyo kazi ya sewage haiwezi fanya. Na wewe mwenyewe ukiangalia masomo ambayo uko nayo, labda umefika form 4 hiyo, umesoma mpaka form 4 kuchanganya kwamba kama ukifika form 4 sasa wewe ni mtu umesoma sana, umeshinda mtu. Kenya hii kuna watu wako na degree lakini wanasukuma mkokoteni. Kuna watu wako na degree lakini wanauza kwa mahoteli wameajiriwa kama out catering, lakini wako na degree. Mimi ningependa kuambia vijana wenzangu ambao ni wadogo, ambao pia wako na mentality ile ya kusema kwamba kazi ni kazi kubwa, sio kazi ndogo. Ningependa niwaambie hivi. Mimi kile naweza kuambia kwa kweli na sikufichi, kazi yote unapoifanya lazima uwe na lengo fulani, target. Lazima uwe na target. Ukifanya kazi ukiwa na target hautaichoka. Ukiwa na target ya kufanya kazi fulani kwamba ikifikia kiwango fulani cha pesa ambayo natafuta, ndaondokea hii kazi, alafu niweze kufanya namna gani? Nisonge mbele na maisha. Hiyo tu ndio target. Ukifanya kazi kwa sababu unafanya kazi tu, hautasonga mbele kwa sababu hautakuwa na lengo lolote. Katika training, tunapoenda training tunaambiwa ya kwamba unapoingia training ya kwenda pale ya kung fu, unaambiwa kwamba anytime you do a practice, you must, even if you are doing a press up, you have to count and you have a target so that if you start a press up, ukihesabu 1, 2 mpaka 10, then unajua ukifika 10 unaacha. Ukifanya tu kihesabu ukienda ukwenda ufike hiyo, ufike hata utafika wapi, hiyo sio hujafanya sababu huko na target. Kwa hiyo vijana wenzangu, jamani, mahali popote mlipo, fanyeni kazi. Kazi ya hii nchi, msingoje Uhuru Kenyatta auletee kazi rais wetu. Rais wetu hana kazi. Kazi yeye ambaye ako nayo ni kazi nyingi na ni kazi ambazo hawezi kukupatia wewe na hawezi akanipatia mimi. Ni wewe ufanye kazi ya chini kuinue, weke kuwa mwanabiashara mkubwa. Ndio Uhuru Kenyatta akikuja kufanya kampeni kwenu, akule kwa kioski yako, kama anakunywa soda pale kwa kioski yako, wewe utakuwa umeinukia pale na umesonga mbele na umeenda juu.
Haya, kwa hivyo kwa kifupi unasema hakuna shilingi imejiandika choo.
Kwa kifupi, hakuna shilingi imejiandika choo. Same way hakuna shilingi ambayo imejiandika malaya. Kwa mfano, a prostitute. Malaya anapofanya kazi yake pale mjini, makahaba, nitumie jina ya heshima, makahaba wanapofanya kazi pale mjini, wanapofanya kazi usiku, asubuhi anapoamka aende kwa duka kununua maziwa, ile 200 ulipatia yeye ama ile 100 ulipatia yeye, yeye anapoenda kununua maziwa pale atapewa change ya mtu ya pasta. Ile change akipewa akienda kupatia mtu mwingine, ile pesa haijajiandika makahaba, ama ile pesa anapatia mtu wa duka kuandika makahaba. Lakini kosa pesa uende kwa duka useme upewe kitu, utapewa kitu, utaambiwa nenda kufanya kazi ama utaitwa mwizi. Kwa hivyo fanyeni kazi, na kazi, pesa sio kazi unayoifanya. Pesa ni yako wewe mwenyewe.
Tuseme kwa miaka tuseme kama 5, 10, 20 hivi, Emanuel anajiona akiwa mtu wa aina gani?
Asante sana. Aspiration yangu mimi nimezaliwa mjini Trans Nzoia County ambayo iko upande wa Western, iko Rift Valley, na eneo ambalo linaitwa Waitaluku. Waitaluku ni ward. Na hata kwa Facebook nimejiita Emanuel Nyongesa 2027. Vision yangu ni kwamba kuona ya kwamba ninakuwa mwanasiasa ambaye atakuwa mwanasiasa kusaidia wananchi na mwanasiasa ambaye atasaidia watu wa eneo letu. Na hii ninawapromise watu wangu, jamani, usione mwanzo mdogo kwa udharau. Mwanzo wangu unaweza kuwa ni mdogo, Lakini mwisho wangu nikaacha alama. Viongozi wote ambao wako hapa juu wote hawakuanzia kukua pale juu, walianza pale chini alafu wakakuwa juu. So for the coming 5 years or 7 years from now, I'll be a different person. Mtakuwa mnaniona tofauti kabisa. Na mentality ya watu ambao wanakaa wanafikiria kwamba tunapokuwa unanawiri kidogo unakuwa uko sawa, wanakimbia wanasema huyu ameingia Illuminati, huyu sasa ameingia mashetani, huyu sasa ngojea watu wakikufa. Hiyo mentality hiyo ni ya kipumbavu, kwa sababu interview yangu nimeifanya na 3D na 3T, hii station yetu hapa Thika. Nimeifanya wakati huu. Nimefanya kazi, nimewaambia nafanya kazi ya choo. Itakapofika wakati ule ninapokuwa nimenawiri, niko na imani kwamba nitanawiri. Hiyo niko na imani 100%. I will be a person in this life. Nikiwa person in this life, tafadhali usikimbie pale ukisema, oh, ule jamaa hakuna kitu, ule jamaa ndio huyo, ona sasa hapo. Even if I will not be a politician, my friend, even if I will not win, I can't win that seat, my friend. At the end of my life, lazima nitakuwa mtu mzima, nitakuwa mtu mkubwa, mtu ambaye nitakuwa naheshimika, nitakuwa mtu wa kusaidia watu. Even if I will not be a politician, ninapanga kutimiza ndoto ya bibi yangu ambaye aliniambia kwamba yeye akiwa na pesa ama tukiwa na pesa, angependa tufungue hii mambo ya watoto ambao hawana wazazi, children homes. Na kwa kweli hata kama sitakuwa mwanasiasa, ndoto zangu za kusaidia watu ambao hawajiwezi lazima itatimia, na hiyo itatimia kweli kweli.
Na ndio ndoto itimie. Labda uko na mpango gani? Kwa sababu hizo pesa lazima unatumia kidogo, unaweka kidogo. Je, uko na mpangilio fulani ambayo unajipanga ndio kile nini yale maono yako yatimie?
Kwa kweli ningependa niwaambie 3T kutoka wakati huu tunaposonga mbele, nitakuja niwaite tena nyinyi mkuje mkachukue hii video wakati wa pili, mseme huyu jamaa alikuwa anasema hivi na wakati huu. Kwa kweli you cannot reveal your secrets, because when you reveal your secrets, the enemy is there watching, and the enemy akishana akiwa ana watch, my friend, you will fail. Hawezi enda mahali kwa sababu enemy ni wengi. Even if it is not my friend, even enemy is enemy. He only wants to know what you are going to do. So mimi kile naweza waambia, nasema kama Ruto, nawaambia mimi nategemea Mungu tu, na huyo Mungu ndiye atafanya namna gani, ndiye ataniwezesha nifike mahali ambapo nafika, kwa sababu nasema imani yako ndiyo itakuponya.
Haya, jambo lako la mwisho labda lile ambalo labda ungefikiria ungetaka kushare na watu ni lipi tukimalizia?
Jambo langu la mwisho, kwanza ningependa kushukuru waajiri wangu. Wamekuwa waajiri wangu wazuri, waaminifu, wameniamini kweli kweli. Nimewafanyia kazi hii kwa muda mrefu na hata hawana shida yoyote na mimi. Na mimi nawashukuru, ninawashukuru sana sana sana. Na ningependa pia kushukuru customers wangu wote ambao wamekuwa na mimi kwa huu muda wote. Nilipoingia hapa mwaka wa 2013, nimefanya kazi hii na wao wamekuwa wamenisaidia na tumefika mahali ambapo tumefika. Wengine wanakutia moyo, wengine wanakuambia tia bidii. Sio wote ni wabaya, lakini baadhi yao ni wazuri kweli na wamenisaidia na wamenitia moyo, na mimi nawashukuru.
Na kama mtu kutoka Trans Nzoia, sasa umefanya kazi hapa kwa muda?
Hapa nimefanya kazi muda wa miaka 8 kwa hii kazi. Nilipokuja huku kazi hii choo haikuwa hivi, hicho ilikuwa tofauti kidogo. Sasa hii yote mnaona mambo mazuri ambayo yamefanyika hapa, kupakwa rangi, kutengeneza stairs pale chini, imefanyika wakati ambao nimekuwa hapa. So I can say nikiacha legacy yangu hapa, watakuja kunikumbuka siku moja wasema kweli kulikuwa na Mluhya hapa. Mwana wa Ingo alikuwa hapa na alifanya kazi nzuri, na hata yeye ndiye alichange hii choo ikakuwa na face mzuri.
Haya, tumeshukuru sana kwa wakati wako na tumefurahi sana kwa ule moyo na yale maono ambayo uko nayo. Ati kuanzia leo ushajipanga miaka ya ujayo. Na hayo ndio mambo na tunaambia vijana, tusichague kazi na tusidharau mwanzo mdogo, na pia tusidharau kazi yoyote. Na kwa niaba ya wenzangu wa 3T TV tunakushukuru sana kwa wakati wako na kwa kutupatia hii interview.
Na kwa watazamaji wetu wote wa 3T TV, bado tunaendelea kufuatilia hustle yetu. Tunaendelea na hiki kipindi chetu cha Hustle Yangu Life Yangu, na labda kama unafikiria uko na hustle ambayo ungetaka tu iweke kwa huu mtandao, tafadhali wasiliana nasi kwa namba 0721 994 807, ama unaweza wasiliana nasi kwa WhatsApp 0777 994 807, na utuambie ile hustle unafanya, na labda kipindi kifuatacho labda itakuwa ni wewe. Tungewaomba pia tuendelee kusubscribe kwa hii channel yetu 3T TV. Enda YouTube, search 3T TV, subscribe na pia ufinye kile kidunde cha notification ili kila wakati tuna upload video mpya, wewe unakuwa wa kwanza kuifuatilia. Na kabla sijasahau, tujue tunaelekea katika kipindi kingine ambacho tutakuwa tukiwasiliana na watazamaji wetu live kutoka YouTube na pia kutoka Facebook, na ikiwezekana pia tutaenda live mpaka Instagram. Kwa hivyo wakati ule ukifika, tutawaarifu na tutaanza kushirikiana nanyi kwenda mbele. Hapa tumefika sio kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wa Mungu na pia kwa uwezo wa ile support watu wa 3T mmepatia Thika Town Today tangu tulipoanza zaidi ya miaka 7 iliyopita. Na kwa hayo tunasema shukran na Mungu awabariki. Bwana Emmanuel, shukran pia, na tuendelee na moyo huo huo. Asanteni.